Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Uko tayari kwa baraka ya siku ya nne? Amen. Leo ni siku ya nne ya Shiloh 2016. Wangapi wamebarikiwa? Haijawahi kutokea. Mji mzima unasaga meno, unafurahia. Watu wako katika redio zao saa hizi wanasikiliza Shiloh. Ni wakati mzuri wa kukarabati kiroho chako, wakati mzuri wa kutubu na kuanza upya katika Bwana. Ulioshindwa kwa miezi 11, mwambie Mungu, nipe nguvu mpya na kuingia mwaka mpya niwe mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasoma andiko moja, Wafalme wa Pili sura ile ya 6. Usisome, tulia tu, mimi nakupa tu story. Haleluya. Ukaenda kwa 20 pale tunaona mtumishi wa Mungu alikuwa ameitwa na mfalme, na alipoona kwamba amekawia aende, akatuma wanajeshi, mafarasi na magari aende akakamatwe. Bwana asifiwe sana. Maadui alikuwa amejipanga mpaka mtumishi wake alipotoka nje, alipoona umati wa watu akasema tufwile. Maana yake ilikuwa inatisha. Akasema sijui tujifiche wapi. Akamwambia usijali. Akamgusa macho yake akasema unaona nini? Anasema naona walio upande wetu ni wengi kuliko waliokuwa kule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha, nguvu iliyo ndani ya mtu wa Mungu. Yule baba akasema na wawe vipofu, wapofue macho wote wasione. Jeshi zima wakawa vipofu mara moja kwa neno la mtumishi wa Mungu. Akasema haya, mnifuate, mnayemtafuta mimi najua aliko. Wakati wakiwa vipofu wanaenda, akawapeleka mpaka Samaria walikotoka. Nzuri. Bwana asifiwe. Unayo mamlaka ya kuwapiga upofu adui zako. Haleluya. Aliwapiga upofu mpaka wakafika Samaria, ndio wakaona, hey, jamani, kumbe tumerudi kule kule. Mfalme akasema imekuwaje? Huyu mtu akashindwa kujieleza. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo haitoshi, ukisoma mwenyewe Kutoka 10, pia hata Musa, si ndio alisema nyosha mkono wako pelekea kwa Wamisri, kukawa na giza nene, wakawa wanabaki kupapasa papasa. Adui zako lazima wapofue macho. Haleluya. Waambie mji kama huu wasinione kwa vioo vyao za kichawi, wasinione kwa TV zao za kichawi, wapofue macho wasinione. Haleluya. Bwana asifiwe. Unayo mamlaka, mwambie jirani yako unayo mamlaka. Tumia mamlaka ulio nayo. Maadui zako watasambaratika. Bwana asifiwe sana. Wakati